Tumechukua point, sio tumeokota.
Kwamba ni wagumu.
Hiyo inajulikana na wagumu kwa Yanga tu, sio kwa timu zingine. Mimi labda
Hata Simba hajamfunga safari hizi zile 8.
mipango mingine tu hiyo.
Na pia Goza hata nafasi yake kwenye ligi anayokamata inazungumza hilo kwamba sio mgumu kwa Yanga peke yake, hata wengine pia wamestruggle.
Wanajuana.
Wamepata tabu naye.
Si hapa mlizungumzia kuvunja mwiko, sio? Kwenye kuvunja miiko hapa, si tuna miaka isiyopungua 5 6 hatujawahi kushinda kwenye uwanja ule. Lakini angalia timu zingine zote za NBC Premier. Mara ya mwisho kushinda kwenye uwanja ule lini? Haiwezi kupita miaka 3. Kwa hiyo kwenye hili sio tumeokota, tumechukua point. Lakini mimi nianzie tu hapa kuwapongeza ndugu zetu wale kuchukua ile kombe la Mapinduzi. Kitu ambacho sasa hivi
Ndio ulipoona kwa kuanzia huko.
pa kuanzia hapo. Kwa sababu gani? Tangu wamechukua kombe la Mapinduzi mpaka leo sijasikia ile kauli ya kombe la mbuzi, kombe la mbuzi, sijasikia. Nao wamekubali kwamba ile kombe ni kombe linaloheshimika. Kwa hiyo kwenye hili nawapongeza kuchukua kombe kubwa kama lile. Sasa tukirudi kwenye NBC hapa, tunajua hii ni bato ya kutafuta ubingwa. Na nawakumbusha tu kwamba mara nyingi historia inajirudia. Msimu uliopita nilichukua Mapinduzi, wakachukua huku, na msimu huu wamechukua kule, sisi tunachukua huku. Kwenye hilo watulie kwanza.
Yaani mnajipa moyo huo.
Sio moyo, ndio tunavyobadilishanaga hivyo.
Hisia zinakwambia hivyo.
Sio hisia, hiyo ni hali halisi.
Unaiona timu ya kufanya hivyo kwenye mechi zote zinazoenda mbele?
Swali zuri sana. Swali hilo mimi nitalianza jana. Kwa sababu tukianza mechi zilizopita nitakuwa nafanya dhambi. Kwa sababu hata mechi tuliotoa sare bado tunajikuta wapinzani ndio wanashangilia sana kupata sare. Na Coast kwa jana mimi nasema wasisikitike sana, kwa sababu kuna timu hapa taifa walipata sare, gari za wachezaji zikazimwa, wakawa mashabiki wanasukuma kwa furaha kwa sababu ya sare. Kwa hiyo Coastal kufungwa hiyo.